Mungu kwanza. Mungu kwanza. Ninaendelea kumshukuru sana Mungu kutupatia nafasi ya kuwa mbele zake katika jioni ya leo. Ninayo furaha ya pekee kwa yote ambayo yamekwisha kufanyika katika siku ya leo tangu asubuhi mpaka sasa. Katika jioni ya leo nimetamani nikapate kuweza kumtia moyo profesa kwa kichwa cha somo kinachosema kaoge. Kaoge kwa sababu kila utakapochafuka utahitaji kuoga. Naomba tufumbe macho tunapolitafakari neno hili. Baba Mtakatifu, asante kwa kuja mbele zako. Roho wako akapate kutuongoza sasa, malaika zako akapate kuleta utulivu. Tafsiri neno lako ndani ya mioyo yetu ikatubadilishe katika jina lake Yesu. Amen. Kaoge. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 27 ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Yesu, maneno ambayo walipoyasikia walioyasikia walikasirika. Palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha. Hapana aliyetakaswa katika wote Israel ila Naaman mtu wa Shamu. Hata tunapoanza somo hili jioni ya leo, ninapenda kuweza kuwatangazia wale walio katika kanisa lolote lile wanaosema sisi tunamwamini Mungu. Mungu anaweza akakupita hivi hivi kwa sababu umekataa kuoga. Mungu akawapita wakoma wengi Israel kwa sababu ya kutokuamini kwao kulifunga mlango wa mema kwao. Mungu anawahudumia wale wanadamu ambao wanathamini fadhila zake na wanadamu wanaokubali nuru wanayopewa toka mbinguni. Kwa taarifa yako, haya masomo ambayo yanaanza kabla sijasimama mimi, hiyo ni nuru umepewa. Ole wangu kama sitafanyia kazi hii ambayo ukiisikiliza ni kama vile inafurahisha. Wafalme wa Pili sura ya 5 katika mstari wa 8, Elisha mtu wa Mungu anasikia mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake. Anaposikia mfalme amerarua mavazi yake, Elisha anatuma mtu kwa mfalme, mbona umeyararua mavazi yako? Aje sasa kwangu mimi, huyo aliyesababisha uyachane chane mavazi yako mfalme, aje sasa kwangu mimi, atafahamu, atajua yuko nabii katika Israel. Wangapi kati yetu tunapokutana na changamoto kubwa kiasi hiki, unaweza ukathubutu kusema sasa ninaingiza miguu na kichwa na mikono katika changamoto hiyo? Hili ndilo Elisha analifanya, aje kwangu sasa mimi, ataelewa kuna nabii katika Israel. Ninapenda tukapate kutafakari kwa sekunde chache sababu zilizomfanya mfalme ararue vazi lake la kifalme. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 6, kinachopelekea mfalme akapate kurarua vazi lake ni barua aliyoipokea kutoka kwa mfalme wa Shamu.
Na kilichoandikwa ndani ya barua hiyo kinasema, nimemtuma Naaman kwako aje umponye wewe mfalme wa Israeli. Anararua vazi lake kwa sababu barua hiyo aliyoisoma haielewi. Katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 7, analirarua vazi lake kwa sababu yeye mfalme hana uwezo wa kutibu ukoma wa Naaman aliyekuja atibiwe na mfalme. Biblia inasema anahisi ya kwamba kilichoandikwa katika barua sio hicho kinachosomwa sasa. Kilichoandikwa katika barua, anahisi huu ni ugomvi. Huu ni mfalme wa Sham anatafuta vita kati ya Israel na Sham. Ni kama vile katika maisha yetu sasa, wapo watu ambao wanatengeneza silaha katika nchi fulani fulani katika ulimwengu wa leo. Wanapozitengeneza, zinapozidi kukaa katika store za silaha hizo, wanafika mahali wanasema tumevumbua mpya, kwa nini tusitafute mahali fulani duniani tukapate kwenda kutengeneza vita, alafu tukapate kuweza kuweka katika stoko, katika majumba yetu ya kuhifadhi silaha, silaha ya sasa. Mfalme anasema huyu barua hii aliyoiandika sio kwa sababu ya ukoma, imeandikwa barua kwa sababu wanahitaji kufanya vita kati yao wao pamoja na sisi. Ndugu zangu, unapokutana na kitu hukielewi, ninakuomba tangu sasa usiwaze nini maana ya kitu hicho. Mfuate mtu aliyekuletea hicho kitu akapate kukueleza anamaanisha kitu gani. Kwani hakuweza kuandika barua mfalme kwa Waisraeli kwa Washamu na kumuuliza unamaanisha kitu gani? Ugomvi mwingi katika familia tulizo nazo leo ni kwa sababu baba anaongea kitu, mama anatafsiri tofauti na kilichotoka katika mdomo wa baba. Baba na mama wanapishana. Uliza maana yake nini kilichoandikwa katika barua. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9. Naaman anatoka kwa mfalme wa Israel kwa sababu Elisha ameomba atoke huko aje hapa nyumbani kwake Elisha. Ni kama vile ambavyo madaktari wamekuja katika Chato kutoka kila kona ya Tanzania, wameomba wagonjwa mtoke huko mliko mnaonitazama, njooni hapa mkapate kuweza kuona yuko Mungu katika Israel anayeweza kufanya miujiza katika afya za watu. Naaman anakuja na farasi wake na magari yake. Naaman anasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Biblia haisemi aliposimama aligonga ngongo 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 ngongo. Haisemi. Anasimama nje. Katika mstari wa 10 Biblia inasema Elisha anamuona kama vile kutoka ndani ya nyumba yake. Anatazama, anamuona Naaman amesimama nje. Biblia inasema Elisha badala ya yeye binafsi kutoka nje katika nyumba yake, anamtuma mjumbe. Anamtuma houseboy, kijana wa kazi. Nenda, Biblia inasema nenda kamwambie huyo Naaman ukaoge katika Yordani mara 7, na matokeo ya kuoga kwako, Biblia inasema nyama ya mwili wako itakurudia, utakuwa safi. Nenda kaoge. Unajua, ninapomtazama Mungu na mambo ambayo anayafanya katika maisha yangu, kama nikitafakari sana kwa nini ananiagiza nikapate kufanya hicho ninachokifanya, anachotaka nikapate kufanya, sina majibu. Na unaweza ukadhani ya kwamba ni mbona ananipa vitu rahisi rahisi, kwa nini asinipe vitu vigumu huyu Mungu? Anakwambia tu ili ukapate kuingia katika ushirika pamoja na mimi, haupaswi kuweza kubaki kama ulivyokutana na mimi.
Lazima uende ukaoge, ukazame katika maji, ukabatizwe. Nenda kabatizwe, ili katika ubatizo utakaoupitia ishara ya kwamba sasa nimeanza uhusiano na Mungu huyu wa mbinguni niliyekutana naye Chato katika mikutano ya Injili, kapate kuwa tofauti maisha na yale ambayo nilikuwa nayo kabla sijafika katika viwanja vya Chato Mission. Elisha haendi peke yake, anamtuma houseboy, anamtuma mjakazi, nenda ukaoge katika Yordani mara saba. Naomba ukapate kufikiri kitu hiki. Vipi kama huyu Naaman angesema naenda kuoga, lakini sitakwenda kuoga Yordani, nitakwenda kuoga katika mto ninaochagua mimi. Maana yake nini? Ameshindwa sharti dogo kutoka katika midomo ya mtu wa Mungu. Nenda Yordani tena mara saba. Jaribu kufikiri kama angesema ninakwenda sawa, nitaingia Yordani, lakini nikiingia hapo Yordani nataka kuwa msafi, ila sitajichova, sitazama katika maji mara saba, nitazama mara sita. Masharti ya ukoma kuondoka katika mwili wako Naaman ni kwamba utazama Yordan na utazama mara saba, na ukiweza kufata sharti hilo rahisi, nyama ya mwili wako itakurudia, utakuwa safi. Katika jioni ya leo napendekeza katika maisha yako ya kwamba ndugu yangu unayenisikiliza popote pale katika uso wa dunia, jitahidi kuelewa ya kwamba katika ulimwengu huu utasikia sauti nyingi sana zikikuelekeza nini cha kufanya ili ukapate kuanza safari ya kutoka katika ulimwengu huu na kuingia katika ulimwengu utakapoishi maisha ya milele. Sauti zitakuwa nyingi sana, lakini ipo sauti moja ambayo itakupatia masharti mepesi sana. Sikiliza sauti yake Yesu na utashangaa ya kwamba safari yako itakuwa rahisi. Umbali kutoka Yordani na nyumba aliyokuwepo Elisha, wataalamu wa Biblia wanasema ilikuwa ni umbali wa kilomita kama 64 vile. Ukisafiri kutoka hapa, wale ambao mko katika viwanja hivi, kutoka hapa Chato kwenda mahali panaipa hapo Bwanga, kilomita 53, ongeza chache kidogo, unafika umbali kati ya nyumba ya Elisha na mto Yordan. Kwa hiyo Naaman alikuwa na kilomita 64 za kuwaza masharti rahisi na kilomita 64 za kuchagua haya masharti rahisi katika maisha yangu nitayatimiza au sitayatimiza. Kilomita 64. Nikiendesha gari kutoka hapa mpaka pale dakika sio chini ya 40 kitu kidogo. Dakika zote hizo unakuwa unawaza, hivi Mungu ameniambia kitu gani katika maisha yangu? Utii kwa mapenzi yake Mungu, hata kama si kitu kilicho tunachofikiria kwamba hivi ndivyo Mungu angetuambia, ndio njia peke yake ambayo wewe unaweza ukaitumia ili kuweza kupata mbaraka kutoka kwake Mungu. Ukitaka mbaraka kutoka kwa Mungu, tii. Unahitaji mbaraka kutoka kwa Mungu katika jioni ya leo, kama ambavyo mimi ninahitaji mbaraka kutoka kwake Mungu. Jifunze kutii maagizo yake Mungu kama yanavyopatikana katika neno lake takatifu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 11, Biblia inataja Naaman badala ya kufuata masharti rahisi, Naaman anakasirika, anaondoka, anasema nalidhani bila shaka atatoka kwangu. Nilihisi ya kwamba nikifika, nikisimama tu hapo nje atatoka, atanifuata na atatoka, akifika atasimama na ataomba kwa jina la Bwana Mungu wake. Nilihisi huyu Elisha atapitisha mkono wake mahali penye ugonjwa wa ukoma mwilini mwangu na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Mungu hafanyi kazi kama ambavyo akili yako inafanya kazi. Unapokwenda kwa Mungu na unahitaji kitu kutoka kwake Mungu, kwa taarifa yako ndugu unayenisikiliza katika viwanja hivi, acha kuwaza Mungu ataleta kwa namna gani jibu la hicho ulichokiomba. Acha kuwaza, kwa sababu kwa taarifa yako ukiwaza siku zote ana tabia ya kupitisha jibu la ombi lako kinyume na mawazo yako. Tena unaweza ukashangaa umekataa jibu la Mungu, kama ambavyo hasira, hasara aliyokuwa anatamani kuweza kuifanya Naaman. Katika mstari wa 12 tunaiona hasira ya Naaman ikionekana katika maneno anayoyazungumza. Abana pamoja na Farpari, mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Siwezi nikarudi katika nchi yangu ya Sham, katika Abana na Farpari, nikapate kujiosha ndani yake na nikawa safi kwa mito hiyo ya nyumbani kwetu. Anageuka, anaondoka kwa hasira. Hana tofauti na mtu ambaye amesimama mbele ya daktari, daktari amempatia dawa, alafu anasema hii dawa si nzuri daktari, kama ile niliyoiacha kabatini kwangu nyumbani. Unaacha tiba iliyokupeleka kwa daktari. Katika mstari wa 13 Biblia inasema watumishi wake wanamkaribia Naaman. Watumishi wake wanamwambia Naaman, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo gumu kubwa, usingelitenda wewe? Usingelitenda Naaman? Si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi, ni rahisi kiasi gani baba yangu kufuata masharti ya mtu wa Mungu? Ni rahisi kiasi gani? Kitendo cha binadamu kuweza kusikia sauti ya mtu wa Mungu ikimwambia ukitaka kuacha mambo ya dunia hii, nenda ukabatizwe katika maji mengi sawasawa na maandiko matakatifu, ukadharau. Unataka nini katika maisha yako? Angalia kutoka kwa nani Naaman anapokea taarifa ili akapata kufanikiwa. Usidharau taarifa inatoka wapi. Usidharau sauti inayokusaidia kuwaza inatoka wapi. Ikiwa Naaman angedharau ya kwamba hawa wanaoniambia ni wafanyakazi wangu tu, hawa hawawezi wakanisaidia chochote, angebaki na ukoma. Katika jioni ya leo, mstari wa 14 Biblia inasema anasikiliza sauti ya watumishi wake, anashuka kutoka katika gari lake la farasi, anajichovya sio mara moja, anajichovya sio mara mbili, anajichovya sio mara tatu. Biblia inasema anajichovya katika mto Yordani mara 7, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Nyama ya mwili wake inarudi inakuwa kama alivyotaja mtu wa Mungu, inakuwa nyama ya mtoto mchanga, anakuwa safi. Ndugu zangu, ninawaomba sana wale ambao mna uzoefu katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ninawaomba sana, kitendo cha kubadilika moyo wa mtu binadamu aliyewahi kuingia katika uhusiano na Mungu wake sio kitendo cha siku moja. Ni kitendo cha siku ya kwanza na siku ya pili, mpaka siku utakapotazama mbingu zimefunguka na unamwona mwana wa Mungu akishuka na malaika wake kuja kukuchukua nyumbani. Kazi ya kubadilisha moyo wa binadamu haitaishia kwa kujichovya mara moja.
Katika mstari wa 15, anapoona mwili wake umekuwa laini kama mwili wa mtoto, Biblia inasema anamrudia mtu wa Mungu, yeye na wanaofuatana pamoja naye. Naaman anakuja, anasimama mbele yake Elisha. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa chake Naaman. Sasa najua hakuna Mungu duniani mote ila katika Israel, na kuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Sentensi hii isingeweza kutoka katika midomo ya Naaman kama Elisha angesema anapokuja atakutana na Elisha. Elisha alikuwa amesema atakapokuja atakutana, atafahamu yuko Mungu katika Israel. Naomba nipendekeze kwako katika jioni ya leo ya kwamba katika dunia hii, kazi yoyote unayoifanya hapa chini duniani ukingali hai, haina maana, haina thamani kama kazi hiyo haileti utukufu kwa Mungu wa mbinguni. Pasipo kujali hiyo kazi ni kazi gani. Katika jioni ya leo napendekeza ya kwamba ukoma ni ishara ya dhambi iliyoko ndani ya wanadamu ambayo inadhihirika nje katika ngozi zao. Akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana Yesu, unauona ukoma nilionao? Unaiona dhambi nilionayo Yesu? Ukitaka unaweza ukaiondoa dhambi kutoka ndani yangu. Ukitaka unaweza ukanitakasa Yesu. Akanyoosha mkono wako, akamgusa, akasema, nataka, oga, takasika. Ukoma huyu mtu ukatawanyika. Katika jioni ya leo nipende kupendekeza ya kwako ya kwamba Yesu anatamani kukugusa. Na kwa taarifa yako, kidole cha Yesu kikifika katika moyo wako kina uwezo wa kupakua dhambi, kupakua kila namna ya uchafu, masengenyo na uongo na uzinzi na wizi na kila aina ya uchafu ulio ndani ya moyo wako. Kikigusa moyo wako kina uwezo wa kunyanyua, utabaki safi. Tusimame. Katika jioni ya leo ningependa wale ambao walinyoosha mikono yao katika siku ya jana usiku wakapate kuelewa ya kwamba Mungu ameiona mikono yenu na anaandaa mazingira ya ninyi kuingia katika ufalme wake. Tuombe. Baba Mtakatifu, nyosha kidole chako, gusa dhambi zetu, tusafishe, tutakase, tuogeshe, tukafae kutembea pamoja nawe sasa na hata milele, katika jina lake Yesu, amen. Karibu.